Tumekuja kwa mjadala huu kuweza kuzungumzia masuala ya fedha za umma, hasa deni ambazo serikali za East Africa zimekuwa zikiweza kushughulika nazo, na tumepata kuwa kulingana na ule utafiti umefanywa, nchi nne za East Africa, hiyo ni Kenya, Uganda, Tanzania na Rwanda. Na tumeona kuwa Kenya imechukua deni mingi sana, imekuwa ni kutoka nchi ya Kenya, na hiyo sidhani ni kitu kubwa sana kwa vile pia uchumi ya Kenya ni kubwa zaidi, lakini ukizingatia zile thresholds ambazo unaangalia, kwa vile thresholds haziangaliwi kulingana na zile fedha uko nazo, ni thresholds ambazo zimekuwa set kwa nchi ambazo ziko within the same like lower, middle and lower income countries. Tunaona kuwa ukiukaji wa hizo thresholds ambazo zimekuwa set imefanyika kwa zaidi imekiukwa na nchi ya Kenya. Hizo deni hatusemi ni mbaya. Ile kitu tunatofautiana ni vile ile trend ama ile mwelekeo ya hiyo deni inaelekea na vile uchumi inakuwa, kuna tofauti kubwa sana. Tungetumai kwamba wakati deni inaendelea kukua, pia uchumi inaendelea kukua na kwa the same level.
Ukiangalia kwa nchi zetu nne tulizofanya, Kenya ndio iko juu, imekopa zaidi, ikifuatiwa na Rwanda, ikifuatiwa na Uganda. Tanzania iko chini, ndio ya mwisho. Inaonekana Tanzania bado inakopesheka kuliko zingine. Kwa hiyo ujumbe hapa tunaopata ni kwamba tuwe makini. Kukopa sisi huwa hatukatazi kukopa, nchi yote inaweza kukopa, hata Marekani imekopa, lakini unakopa kwa ajili ya nini? Unatumiaje mikopo uliokopa? Unaipeleka wapi? Unadhibiti vipi rushwa, wizi wa mali za serikali? Kwa hiyo hizo ndio message ambazo tunazipeleka kwa wananchi kwamba mikopo, nchi zimekopa. Je, hiyo mikopo inaendana na ukuaji wa uchumi wenyewe na hali za maisha ya watu? Na hapa mwishoni tumesema wakati ujao tutakapochapisha tena tutaangalia pia na masuala ya kodi. Je, ukuaji wa uchumi huo tunaoambiwa tunakuwa kwa 7%, 8% nchi mbalimbali, je, tunaukata kodi huo ukuaji ili tupate kodi za kuweza kurudisha madeni ambayo tumeyapata?
Is Julius Kapwepwe. I am the coordinator for East African Budget Network, which is Julius Kapwepwe. I am the coordinator for East African Budget Network, which is a civil society platform for civil society organizations in 6 states of East Africa, concerned about fiscal prudence, macroeconomic management, and budget accountability. That our leaders meet in Arusha and in Kampala and in Kigali and in Nairobi, in Tanzania, in Juba, in Bujumbura, and make commitments to improving the East African community. A number of projects around roads, around railways, electricity. But when they go back home, we don't see those commitments in our national budgets. If you talk about improving Mwanza Airport so that it can feed into Entebbe Airport and feed into Jomo Kenyatta Airport, we want to see all the East African governments doing the same because of East African community economic integration. We've worked closely with the leadership at East African Community headquarters in Arusha, Honorable Martin Ngoga, the Speaker of East African Legislative Assembly and the Secretary General, and all the ministries for East Africa across the 6 states, so that we can see
Nchi za East Africa. Tumefanya study kuonesha jinsi nchi za East African Community zinatengeneza mambo ya madeni Katika nchi zao na kuonyesha picture jinsi nchi za East African Community zinasimama kwa madeni sasa hivi. Sasa hii mkutano ni kuleta hii report tuijulishe East African Legislative Assembly, East African Community Secretariat na civil society na nchi zetu kwa miradi inayoifanya Jumuiya ya Afrika Mashariki iendelee kutekeleza na mambo ya madeni.